Shalom, shalom. This is Eunice Ministry Flowers of Marriage. Nakushukuru sana wewe ambaye uko mahali hapa, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Na leo tumekuja tena na video nyingine nzuri kabisa. Ni muda mrefu tumekaa, lakini Mungu ametupa nafasi leo tuje tukae, tujifunze na tuendelee na masomo mazuri. Karibu sana baba, ili wasalimie, alafu tutaendelea na somo. Acha ni introduce somo kabla baba hajajitambulisha au kusalimia, alafu baadaye tutaendelea kusoma neno la Mungu kwa sababu tunataka tuende na maandiko.
Sawa. Kabisa.
Somo la leo, kuna somo nilifundisha, ukitaka kumjua mwenza wako unamuomba Mungu akupe mtu sahihi au the right one, right man au the right woman. Na leo tunataka tuje tuliweke vizuri kimaandiko kwa sababu mme mwema unaweza ukamwomba Mungu akupe mme wa kitabu cha Waefeso. Tutasoma, tutaangalia ni Waefeso ngapi, au mke mwema anayekuheshimu, anayekutii kama neno linavyosema. Karibu sana mme wangu, wasalimie watumishi wa Mungu hawa wanaokuangalia na kujifunza, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom wapendwa katika Kristo.
Shalom, shalom.
Tunawaamini sana kwa kuwa mmekuwa mkitufuatilia na wengine wenu mmekuwa baraka sana kwa kuwa mmekuwa mkipiga simu na kuhitaji msaada. Ni kweli tunaendelea na somo ambalo tuliligusa. Mama mwenyewe, wife mwenyewe, mke wangu mwenyewe alilifundisha, na somo hilo hakusoma andiko ingawa inawezekana alikoti. Sasa leo tunataka tusome andiko katika Biblia zetu ili tuweze kukaza yale ambayo alifundisha mke wangu. Kwa hivyo leo mimi nitasoma, alafu wewe utasikiliza na kufuatilia, alafu tutatoa ufafanuzi kiasi ambacho tutaweka ufahamu zaidi kwa ajili ya somo hili la kuchagua, kwa sababu hili jambo sio jambo dogo kuchagua. Kumbuka ukikosea kuchagua, basi maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena, itakuwa ni maisha ya changamoto na sometimes ya kujuta.
Mm.
Lakini ukifaulu katika kuchagua, basi maisha yanakuwa ni paradiso hapa duniani.
Mm.
Nataka nisome Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 ya Waefeso, lakini aya au mstari wa 22 na tutaendelea hadi mstari wa 26 ili tuweze kusikia kuhusu mke na mume wote wawili.
Mm.
Biblia inasema, enyi wake, tunaanza na wanawake, enyi wanawake au wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Mm. Mm.
Sikiliza huu mstari, manake Bwana wetu Yesu Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Manake mwanamke amepewa mausia kwamba amtii mumewe kama vile anavyomtii na kumheshimu na kumpenda Yesu Kristo.
Mm.
Kumbuka, utii ni sifa ambayo tunatakiwa sote kuwa nayo kwa Kristo.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tumtii katika kila jambo, na Kristo ni neno la Mungu maana yake.
Mm.
Kwa hivyo anapozungumza kwamba enyi wake watiini waume zenu, Paulo mtume alikuwa anafundisha kuhusu ndoa iliyo imara na thabiti ambayo inamfanya Mungu ajivunie wanaye ambao ni mke na mume.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anasema hivyo, lakini tunaendelea, kwa maana Biblia inasema mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kama vile Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Angalia, sifa hii inafananishwa, sifa hii ya mume inafananishwa na sifa ya Yesu Kristo. Anasema mume ni kichwa, ndio maana inafaa umtii kama unavyomtii Kristo.
Mm.
Lakini anaendelea kusema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hapo tutaendelea kufafanua baadaye. Manake kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Anamalizia kusema enyi waume. Sasa tusikilize wanaume, baadaye tutazungumza hayo yote tukiwa na wife. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sifa kubwa sana. Wanaume tunapewa wosia tuwapende wake zetu kama vile Yesu Kristo alivyolipenda kanisa mpaka akajitoa uhai wake. Imagine. Maanake huu ni upendo usio na ukomo na usio na maelezo. Ni upendo ambao hauoni au hauhesabu mabaya.
Kabisa.
Ni upendo unaoitwa upendo. Yaani Yesu alijitoa. Biblia inasema katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo akatufia msalabani. Yake ni upendo ambao uko tayari kujinyima ili mwenzako awe na furaha, awe na amani, atambue kwamba unamdhamini.
Amen.
Na anamalizia hapa ili ni mke wangu, mstari wa mwisho, ili makusudi, hebu nirudie wa 25 ili niunganishe. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Karibu sana mke wangu, Nitakusomea ule mstari wa wake kwanza, alafu baadaye asema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Naweza nikaongelea kumtii. Enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nimalizie Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumtii mume wako, ukimtii mume wako, cha kwanza hautaona mapungufu tu, lakini utaona strength zilizo ndani yake.
Amina. Amen. Amen.
Kwa sababu kitu cha kwanza, nyumba inajengwa sio kwa tofali tu.
Amen. Amen.
Yaani ndoa, naongelea nyumba ambayo ni ndoa mnayoianzisha.
Amina.
Kwa sababu watu huwa hawatofautishi harusi na ndoa. Harusi ni sherehe mnayoifanya siku ambayo mnaunganishwa.
Ndio.
Na wakati ambapo umemuomba Mungu amekupa mtu sahihi, ni mtu ambaye ukimpata mwanamke sahihi ni mtu ametokana na hili andiko, mtu atakaye kuheshimu kama Bwana wetu Yesu Kristo, atakutii. Mtu akikutii anakuheshimu.
Amina.
Atakutii kama Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe utakuwa bwana kwake.
Safi kabisa.
Utakuwa ni mume, atakuwa ni bwana kwa mke wake, na mume atakuwa ni king, atakuwa ni king, mfalme kwa mke wake, na yeye mke wake atakuwa ni queen.
Mfalme, Malkia.
Akishakuwa malkia, kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa ndani yake, kuna vipaji vinatoka ndani yake kwa sababu ya ile heshima anayompa mume wake. Kwanza anaelewa mume wake ana nguvu nyingi, mume wake ana ujasiri. Kwa akimheshimu, akimtii kama Kristo Yesu kwa mambo yote, sio kwa mambo fulani alafu anaacha mengine. Kama ni mambo sahihi, amuelekezi kaibe, sijui kazini kafanya, anamuelekeza mambo mema. Kwa sababu ukiangalia kwa mtu ambaye sio sahihi au mtu ambaye hajatokana na andiko hili, kwa sababu tunaelekea kusoma kwa wanaume, utaelewa ya kwamba kuna wanaume wanaelekeza wake zao kwenye mambo mabaya. Kwenye hayo mabaya hawezi kumtii. Kuna wengine wanaweza wakasema tumwekee fulani mitego ili tupate hela. Tuliwahi kushuhudiwa vitu kama hivyo. Mtu anaweka mitego, nenda katoke na mwanaume fulani tumwekee mitego ili tupate hela. Hayo sio hayo unaambiwa, mambo ambayo ni sahihi, mambo mema. Hayo ndio utakayomheshimu. Na nikawa natoa mfano kwamba ndoa haijengwi kwa tofali au kwa udongo, kwamba utaenda utatengeneza udongo uijenge ndoa. Ndoa inajengwa kwa maombi. Ndoa inajengwa kwa kumtii. Namheshimu mume wangu, namtii mume wangu. Nikishamtii na kumheshimu, mtu unayemheshimu hatashindwa kukupenda. Na mtu niweke pia vizuri, mtu unayempenda, akimpenda mke wake hatashindwa kumheshimu.
Kumtii.
Hatashindwa kumtii na kumheshimu pia. Maana ukimtii mtu lazima na heshima itatokea. Huyo mtu hautamuongelesha maneno mabaya, huyo mtu utamuongelesha kwa heshima na kwa taadhima. Tuendelee kusoma.
Amina, amina. Nikiongeza hapo kama alivyosema, Unaona, kama kumtii Bwana wetu. Nikakumbushwa somo ambalo Ibrahimu aliitwa na Sara mkewe Bwana wangu. Manake ile inadhihirisha kwamba Sara alimheshimu na alimtii sana mumewe Ibrahimu. Nataka tuendelee kusoma. Ameeleza hapo kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Neno hilo kichwa nataka utufafanulie. Alafu anasema kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Ehe. Kichwa
Mume ni kichwa cha mkewe, na sio mkewe tu, ni kichwa cha familia, ni kichwa cha hiyo kaya.
cha mkewe.
Kuwa kichwa ni kuwa kiongozi, ni mtu ambaye anajua majukumu yake.
Amen. Amen. Sawa.
Huyo mume anajua majukumu yake kwa mkewe. Majukumu yake ya kwanza, na tutasoma hapo, nataka niende mbele kidogo. Majukumu yake ya kwanza ni kumpenda. Akimpenda tu mkewe, mkewe automatic ataona huyu ni kichwa changu. Kwa hiyo ni kichwa cha mke wake na ni kichwa cha watoto wake, ni kichwa cha hiyo kaya. Kaya ni familia inayohusika.
Tuendelee.
Kwa hiyo ni kichwa cha mkewe kama Kristo Yesu alivyo kichwa cha kanisa.
Cha kanisa.
Imagine unafananishwa na Yesu Kristo. Just imagine mwanaume. Mwanaume ni chombo cha muhimu sana. Mwanaume ni chombo ambacho ni cha thamani sana katika jamii, katika familia, katika mke.
Dhamani.
Na nikwambie we mwanamke, ukiwa na mume kuna heshima fulani unakuwa nayo, kuna ulinzi fulani unakuwa nao. Nadhani niliwahi kutaja hiki kitu hata wakati ukiwa nyumbani kwenu, ukiwa na baba yako kama wanawake. Ndio maana unakuta watoto wengi wa kike wanapenda baba zao kwa sababu kuna kaulinzi anakokasikia, kuna usalama anasikia.
Una usalama.
Kwa hiyo ukiwa mume wako akiwa kichwa chako, kuna kaulinzi unasikia, unajua kabisa hapa nina mlinzi, hapa nina mtu ambaye anaweza akanikea, akakea my needs, akakea kile ambacho napitia, labda kwa wakati huu naweza nikamshirikisha, akakea hivyo.
Amina. Na nikiongezea, ni vizuri kuelewa kabisa kama alivyosema mke wangu, usiconcentrate au usiangalie sana udhaifu. Hebu jitahidi kuangalia nguvu za mumeo, ewe mwanamke, ewe mke, hebu jitahidi kuangalia nguvu. Anaweza kuwa ni mpole, kuna wengine nawafahamu ni mpole tu, yeye ni extrovert, yeye haongei sana, hana leadership quality za huko nje, sio mwanasiasa. Yeye labda ni melancholic, ni mtu ambaye ni mtulivu, lakini wewe labda wewe ni sanguine na choleric, wewe ni kiongozi na ni sanguine, unaongea sana, lakini pia una uongozi ndani yako.
Umeongea sana.
Kwenye kaya eneo hilo mnaloishi kwenye vikoba, wewe ndio kiongozi. Mkienda kwenye vikundi, wewe ndio unachaguliwa, lakini mume wako hajawahi shika hata kuwa monitor wa darasa tangu azaliwe, hajawahi kuwa monitor. Sasa hivi ana biashara zake, sasa hivi ameajiriwa mahali. Hebu angalia kanguvu aliko nako. Inawezekana yeye anajua sana kutunza fedha, yeye anajua sana kusimamia au kukarimu. Anaweza kuwa anakarimu hata kanisani, anapenda mtembelee mchungaji, anapenda kumbariki mchungaji, anapenda kubariki kanisa.
Yes.
Hebu angalia hiyo nguvu, uisapoti kwa kumtii, uisapoti, uone Mungu atakavyokutendea.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen. Nataka nisome la mume.
Amen.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hebu tusikie upendo.
Amen. Unajua upendo ni kitu ambacho hakina limit.
Upendo ni nini? Ehe.
Ni kitu ambacho hakioni mabaya. Ni kitu ambacho hata unajua, niweke kwanza hivi, wanawake huwa wanabadilika. Kwa mfano, nitoe mfano wangu. Ulivyonioa sikuwa hivi, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa mwembamba, nilikuwa slim, nilikuwa hivi.
Sawa.
Kadri umri unavyoendelea kubadilika, unakuta na homoni zangu zinabadilika.
Mbadilika.
Zina exchange, zinakuwa hivi. Naweza nikawa leo niko mudi huu, kesho niko hivi. Lakini upendo hauna sababu.
Amen.
Hauna sababu.
Hauna sababu.
Hauna sababu ya kupenda. Yaani anaweza akawa hapendeki lakini unampenda.
Amen.
Kama Kristo Yesu alivyotupenda. Just imagine Yesu Kristo, tulikuwa sisi wenye dhambi.
Tulikuwa wenye dhambi.
Yesu Kristo akafanyika dhambi. Hakuwa mwenye dhambi, akafanyika dhambi ili sisi tuwe utakatifu wa Mungu.
Amen. Kweli.
Sasa kama umepewa hilo jukumu la kumpenda huyu hata kama hapendeki. Ni kweli tumeona kuna sanguine anayeongea sana, kuna huyu ni melancholic, labda anapenda kupangilia na anakutoa makosa. Yaani yeye kazi yake ni kulalamika.
Kukosoa.
Mbona hujaweka soksi hapa? Analalamika kwa sababu anakosoa, kwa sababu anapenda mpangilio. Uende na mpangilio. Labda yeye ni choleric, mke wako, unakuta labda anataka kuwa kama kichwa, mpende tu hivyo hivyo, lakini unakuwa unamuelekeza, kwa sababu upendo hauna sababu.
Perfect. Hauna sababu.
Yaani hauna sababu ya kumpenda. Umempenda. Ukimpenda bila sababu mtadumu, lakini ukianza kuweka visababu utaanza kuchukia. Mbona mimi nilipenda ile figa, mbona figa imeondoka? Mbona sasa hivi kuna kitambi? Mbona sasa hivi kuna mashavu makubwa? Mbona sasa hivi kuna hiki? Utaanza kumtoa, yani kumtoa kasoro, utaanza kumbody shame, na hiyo body shaming haitakiwi kwenye ndoa.
Makosa. Kasoro. Hiyo ni kosa.
Body shaming haitakiwi. Sijui mume wangu amepata kitambi, sijui amefanya, haitakiwi. Unatakiwa kumbariki Mungu kwa hivyo alivyokuwa, kwa sababu mwingine hata hajapenda. Unakuta labda yuko kwenye menopause, unakuta labda yuko kwenye hiki anasahau, mwili tu unakuja wenyewe.
Sio kutaka.
Sio kwamba hata amekula, unakuta saa zingine anafunga, anaendelea kuongezeka. Kwa hiyo yani haina sababu, upendo hauna sababu ya kumpenda mtu.
Ndio. Amina. Amina.
Unatakiwa tu kumpenda, kumpenda kama Yesu Kristo alitufia sisi ambao hatukufaa, hatukustahili, basi hata kwa mke ambaye hafai, hata kama ulimuoa akiwa vizuri, sasa ana pimples, ana nini, mapele, jaribu kumtengeneza awe vile unavyotaka.
Kweli. Alitupenda. Alitupenda. Amina.
Kuna mfano fulani niliuona mtandao kwa mtu fulani, mchungaji fulani, Mkenya anaitwa Mankush, anamuitaga Pastor Kuria sijui. Huyo pastor akawa anatoa mfano, akawa anasema, akaulizwa mahali fulani, alikuwa ameitwa interview na Obinna TV, akawa anaulizwa swali, akaulizwa hivi kila mwanamke ni wife material? Yeye alivyojibu mimi nilipenda, kwa sababu alisema kila mwanamke ni wife material, lakini tailors ndo wanaharibu material. Tailors ni waume, wewe ndio fundi, si ndio tailor?
Na mafundi. Mafundi.
Sasa huyu mwanaume ndio fundi, ndiye anaweza akaharibu ile material ikawa sio safi. Kwa hiyo mwanamke akawa anatoa mifano, mwanamke anatakiwa kugharamiwa, kama ni nywele itengenezwe, kama ni vikucha vitengenezwe. Anayetoa gharama ni mume. Huo ni gharama za upendo, maana kuna gharama za upendo.
Amina. Tusiende mbali sana, ni kweli upendo. Biblia inasema upendo hustiri wingi wa makosa. Manake kama unampenda mtu hautaangalia kosa lake, hautaangalia mapungufu yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika, hakuna perfect, hakuna aliyekamilika.
Kabisa. Kabisa. Kuna
Kwa hivyo ni muhimu sana kuconcentrate pia, kama nilivyosema, kukaza, kutazama na kuwekeza kwenye nguvu zake, ili upendo usitiri makosa yale.
Kabisa. Kwenye nguvu.
Na nikwambie siri, upendo wako ukisitiri makosa, yule mke unayempenda bila shaka utamuona akiwa bora kuliko vile unavyowaza, kuliko wengine wanavyoweza kuona, na atakuwa faida kwako kwa kuwa ni mama wa watoto wako.
Amen. Amina. Amina.
Hata nimalizie hapo ya waume, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Amen.
Manake Yesu alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. We mume unatakiwa ujitoe kwa ajili ya mkeo. Upendo ni kutoa, ni kujitoa. Hakuna upendo bila kujitoa. Kwa hivyo hakikisha unajitoa.
Kabisa.
Nawe mke, hakikisha unamtii huyo baba.
Ti. Kabisa.
Mara nyingi yeye huongozwa na Mungu ili atoe wazo, atoe maelekezo lifaidi au yafaidi familia. Kwa hivyo unapomtii mnafanikiwa.
Amen.
Umoja wa nyinyi wawili unaleta tija wakati mnaposhirikiana, mmoja anampenda na mwingine anamtii. Kwa hivyo nyote mnaingia katika kupendana na kuheshimiana.
Kabisa.
Mungu awabariki sana. Kama unahitimisha, hitimisha mama.
Amen. Nakushukuru sana mume wangu kwa kunisapoti.
Amina, amina.
Kwanza huo ni upendo mkubwa sana kwangu, kwa sababu kwa kweli ninaona ukisapoti na huwa unanipush kabisa, unaniambia fanya videos, kwa sababu kuna kitu najua Mungu aliweka ndani yangu, unanisapoti, unaniambia njoo tukae tufanye, hata kama najisikia kuchoka bado unanihimiza kufanya.
Asante. Amina, amina. Mm, mm, kweli.
Kwa hiyo naona upendo mwingi na ninakuheshimu.
Safi. Karibu sana.
Mungu akubariki sana, azidi kukuinua viwango vya juu sana.
Amina.
You are my king, I love you so much.
Eh, kunywa maziwa kidogo ili angalau
Acha ninywe maziwa. Wao, unaona natunzwa.
safi. Karibu sana.
Pata juisi.
Amina, asante.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Asante kwa kuwatch video. Asante kwa sababu huwa unarudi kwenye chaneli hii, unatusapoti, tunasema asante sana. Mungu awabariki sana. Na tunawaomba muendelee kusubscribe kwenye chaneli zetu.
Tunawapenda.
Kuna YouTube channel ya baba inaitwa Sauti ya Upatanisho, utakutana na mafundisho mazuri kabisa ya baraka. Lakini kwenye channel hii endelea kusubscribe, endelea kulike video zetu, share video ili ziwafikie wengi na ziwasaidie. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Ciao, ciao.
Shalom.
Goodbye.